Tumetoka kumzungumzia hapa Kajala na tumeona jana yeye pamoja na, kwa sababu tunaona saizi wako na Harmonize kwenye mahusiano, wamejichora tattoo na nini na nini. Nakuuliza hili swali kwa sababu wewe ulikuwa kwenye mahusiano ambayo kwa mwanaume wa kawaida, ambapo umeniambia kwamba kwa sasa hujapata mwanaume ambaye yuko yani anaangalau na chembe chembe kama zile za Sajuke. Nataka kufahamu nataka nikuulize hili swali, unahisi vitendo ambavyo labda hizo labda walivyojichora tattoo Harmonize pamoja na Kajala ni ishara ya kwamba huyu mtu tunapendana naye, au kwako wewe inakupa picha gani?
Yeah, I see. Mimi nasema tu ni mapenzi ya vijana na utoto tu kiukweli. Siwezi kuyaongelea kiundani sana, ni starehe yao, wenyewe wanajisikia hivyo. Lakini tattoo haina maana yoyote kwenye mahusiano. Haina maana yoyote. Hata Valentine alikadhalika haina maana yoyote. Kwenye mapenzi kila siku ni siku nzuri. Kwenye upendo. Kwenye upendo kila siku ni Valentine Day. Yaani kama ndo point ni kwamba ni siku ya wapendanao, basi kwenu ni kila siku Valentine. Alikadhalika hata sisi. Sisi tulikuwa tunasherehekea kila siku. Yaani mtu anasherehekea Valentine Day tarehe 14 mwezi wa pili. Basi sisi mwezi wa kwanza tumesherehekea wa pili, wa tatu. Tunafanya vile vile wanavyofanya watu wa Valentine. Lakini tunafanya vile kwa sababu mapenzi kwetu yako siku zote. Na mtu mwenye kupenda siku zote sio kwamba lazima aweke mark, yani alama kwamba ngoja nijichore jina langu hapa au nichore jina la mpenzi wangu ili aone ninampenda. Ile ni alama tu, haimaanishi chochote, haina maongezi ile, haina tabia, haina chochote kinachomaanisha kwamba anakupenda. Alama ambayo unaiweka na kuifuta. Atakuja mwingine, utafuta alama, utaandika jina lake. Atakuja mwingine, kwa maana hakina maana. Mapenzi ni vitendo vyenu. Kwa kweli mimi siwezi kuipa asilimia yoyote. Ni mtu tu kapenda kufanya hivyo, kama yeye basi kapenda. Lakini haina sababu kwamba tattoo ndo inaweza ikalinda mahusiano. Sio kweli. Tattoo ndo kumfanya mtu unampenda sana, sio kweli. Yaani sio chochote yani kifupi ya.
Sawa. Tukimalizia hapo hapo kwenye malezi, hivi vitu vinaonekana viko popular sana kwenye mitandao ya kijamii na tumetoka kuliongelea sakata la Paula. Unahisi sasa inamfundisha nini mtoto wake? Kama mama tunaona kuna vitu ambavyo anavifanya vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na wewe umezungumza hapa mtoto anatakiwa awe nje na haya mambo ya ustaa ambayo mama yake yuko nayo.
Okay. Binafsi kwenye swala la mama yake hilo mimi siwezi kumzuia chochote kwa sababu mwisho wa siku yeye tayari ni msanii. Kokote atakapoenda, yoyote atakayekuwa naye lazima atajulikana tu. Mbaya zaidi kama angekuwa ana shoot picha za ngono anazituma kwenye mitandao. Lakini huwezi kumkataza siwe kwenye mahusiano. Yaani kitu ambacho pengine binafsi nisingependa kukiona ni mambo ya ndani kuyafanya kwenye mitandao. Lakini kutoka na mtu kwenda sehemu au kujichora tattoo sio vitu vibaya sana, japokuwa pia hakutakiwa kufanya hayo haraka sana kwa sababu ana kitu ambacho si kizuri kimetokea. Lakini kwa sababu pengine Harmonize amechukua hii nafasi kwa ajili ya kumfanya pengine awe kawaida, awe normal, kumtreat hivyo Kajala, siwezi kuumia sana akawa yuko sad sana kwa kile kilichotokea. Pia si mbaya kwa upande wake, lakini bado siwezi kuzungumzia kwamba hilo ni tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku anaonekana Kajala kila siku. Na hata aliwahi kuwa na nani na nani, basi vote hivyo tayari vilishajulikana na vilionekana. Kwa hiyo alafu yale ni maisha kwake yeye kama yeye. Kwa hiyo maisha yake yeye kama yeye atabaki huku kwenye mitandao. Lakini pia kuna maisha ya mtoto wake. Kuna kitu ambacho anakiona msiki nikifanya mtoto wangu atakava, ataiga. Na kuna kingine anaona kwamba nafanya kwa sababu ni mimi ni Kajala. Lakini sitakiwi hichi kitu kikipeleka kwa nani? Kwa binti yangu. Lakini huwezi kusema eti mtu asiwe na mahusiano kwa sababu kuna matatizo yametokea au kwa sababu ana binti. Hivi vitu viwili haviendani, haviingiliani. Mahusiano ni mahusiano yake na binti yake ni binti yake. Issue inayozuiliwa hapa ni mama kufanya tabia ambazo mtoto atazikopi na yeye kufanya yale yale, yani hususan kufanya vitu vibaya ambavyo kama hichi kilichotokea. Hicho ndo kinakatazwa.
Kwa sababu tukisema tuzungumze Kajala umemuona kwenye mahusiano, unaweza kuhesabu hapa miaka hajaingia kwenye mahusiano, miaka. Kwa hiyo ni haki yake yani kuwa kwenye mahusiano kama mdada, kama mama, kama mtu ambaye ni kweli ana uhitaji na age inamruhusu kuwa kwenye mahusiano. Ya, kwa hiyo ni haki yake kuwa kwenye mahusiano na kuenjoy pia, vote hivi ni haki yake. Kitu kibaya ni yeye kutomvalisha mwanae vitu ambavyo atavikopi na vitakuwa vina athari kwake yeye mama na kwa mtoto. Hichi ndio kitu kibaya. Na vile vile katika mapenzi yake anayofanya basi ajicontrol, kwa sababu kwenye mahusiano hakuna permanent, hakuna kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umejitoa sana, umejiweka vitu vingi sana, alafu end of the day vinakuja kukuumiza baadaye wakati watu mmeshaachana. Sasa hii kidogo sio nzuri. Kwa hiyo na yeye aende kwa step kama mtoto wa kike, na aende kwa kukumbuka ya alikotoka, aliyopitia kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo yeah, yani aende kwa timing pia. Yeah.
Nimepita kwenye Instagram yako pia, kuna product mbalimbali, naona kuna sabuni na nini na nini. Nataka utuambie sasa, pia kuna watazamaji huenda wanatamani kufahamu kuhusiana na product zako zimefikia wapi, mikakati ikoje?
Okay, kwenye Instagram nina product kama tatu, na sabuni, lotion na scrub. Na mwaka huu niliplani kwamba nitakuja kutoa sabuni yangu, manake miaka yote nilikuwa natumia product za watu. Lakini mwaka huu namshukuru Mungu nimeweza kuongeza hiyo product ya tatu ambayo ni sabuni. Na hivi vyote vinapatikana pia kwangu kwa Wastara Beauty House, Wastara Beauty House. Na namba zangu nzuri zinakuwepo kila kwenye product yangu ambayo nitakayotuma. Namba hizo zinazotumika kwenye biashara na hizo hizo ndio zinazotumika kwenye Wastara Foundation. Kikubwa bidhaa ipo, ukiingia katika akaunti yangu ya Wastara 84, ukiangalia caption zangu au posti zangu ambazo zimeonyesha sabuni, lotion, basi utakuta namba zangu pale, na nitakutajia kama uko sehemu fulani, basi nitakupa maelekezo kwamba Mbagala branch yangu iko sehemu fulani, sijui Magomeni, Kinondoni, Mwenge, kote huko kuna wapo watu ambao wana surprise bidhaa, na vile vile sehemu ambayo hayupo basi mimi kama mimi na crew yangu tunaweza kukuletea ulipo. Kwa hiyo hizo ni product ambazo hii sabuni ya scrub, I mean lotion ya scrub viko kama miaka 4 5 nyuma, lakini hii sabuni imeanza mwaka huu mwezi wa kwanza. Ya, na pia nina Wastara Foundation ambayo hii ipo kwa maalum kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. Lakini nimechagua makundi ambayo ni kundi la watoto yatima, kundi la wajane na watu wenye ulemavu. Hao wenye ulemavu haijalishi ni nani, mwanamke, mwanaume, wote, mradi tu kwamba mtu awe ana uhitaji. Kwa hiyo Wastara Foundation ipo kwa ajili ya watu kama hao, na kwa bahati nzuri mwaka huu ndo nimeweza kuitangaza rasmi, japo inafanya kazi sasa hivi na miaka 3, lakini mwaka huu ndo imekuwa rasmi kwenye midomo ya watu, kwa sababu nimefuatwa na mtu mwenye hitaji kubwa zaidi au watu wenye hitaji kubwa zaidi. Ni kwamba kuna kituo kizima cha watoto yatima kimetelekezwa, hakina msaada wa chochote. Na uzuri ni kwamba nilikuwa ninakifahamu muda mrefu na wao wananifahamu. Kwa hiyo wakaona kama mimi ni mama ambaye mlezi, mzazi, na mimi ninaweza nikakibeba kituo chao na nikaweza kuwasaidia. Kwa hiyo toka mwanzo mwaka umeanza ninafanya tu project hiyo tu ya kuweza kuwachangishia michango mbalimbali waweze kununua vifaa ambavyo wanahitaji kama hivi vya shule, madaftari, nguo za kuvaa, nguo za shule, vyakula ambavyo wanakosa sana hicho, na sehemu za kulala ni kwa maana magodoro, mashuka wana, neti, yani viatu pia kadhalika. Wapo wanaenda shuleni na ndala, wapo wanaenda shuleni na kaptula za kawaida zimechanika. Yani ni kwamba nimeona kuna umuhimu wa mimi kukisimamia hiki mpaka angalau kiweze kufikia robo na nusu ya mahitaji, au hata kama ni nusu basi naweza nikadili pia na watu wengine, kwa sababu watu wapo wengi, mmoja mmoja nadili naye namsaidia. Ya mtu kama ndo anahitaji shida ndogo ndogo tu, wengine wanahitaji vimtaji vya maandazi, Mwingine anaumwa anataka kwenda kutibu malaria, hela hana, mwingine kakwama kodi ya miezi miwili. Kwa hiyo hivi vidogodogo vingine huwa navitatua tu mimi mwenyewe. Lakini jambo kubwa kama hili nimelileta kwa Watanzania, na hata pa kwenu pia nitawaombea msaada hawa watoto. Kwa hiyo product zangu ni hizo, na kama hapo walivyofika hapa ni ofisini, kuna Wastara Foundation hapa, kuna Wastara Beauty House na kuna Wajei na Wajue, ambao hizo ni production za mambo ya movie, music na yani mambo ya shooting to entertainment ya.
Labda nilikuwa nataka kufahamu vipi una plan labda ya kutengeneza documentary ya maisha yako, kwa sababu una historia fulani.
Yeah, hichi kitu bana nimeombwa sana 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 ukifanya. Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kwa sababu sijui kama nitakuja nitawahi kutengeneza au itakuja kutengenezwa na mtu mwingine wakati mimi nishaenda mbele ya haki. Lakini I wish nifanye kitu kama hicho, niweze kuwaeleza watu ambao pengine hawajui nimepitia nitukana, hawajui Wastara ni mwanamke wa aina gani, kiukweli kabisa hawajui, na ndio maana tuhuma zina majina mengi, tuhuma nyingi hawajui. Kwa hiyo I wish kwamba nifanye hiyo documentary ya kuwaeleza watu Wastara ni upi, katokea wapi, kapita wapi, lini nilifurahi na lini nilihuzunika, lini nilikuwa na hasira, ya niliwabeba wakina nani katika maisha yao, hivyo yani. Kwa hiyo lazima nifanye hicho kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia umri na uwezo nitakifanya kabla sijatangulia mbele ya haki, na ndio nia yangu, niache kumbukumbu pia ya namna hiyo. Yeah.
Bana, nafikiri kwa asilimia kadhaa hivi unaweza ukawa umefahamu kidogo historia maisha ya Wastara kwa wewe ambaye unaangalia mitandaoni, kwa sababu siku hizi kuna video clips zinasambaa mitandaoni, kwa unaweza ukawa huenda unamuongelea kwa ubaya, lakini nafikiri utakuwa umepata picha fulani, na kama pia ulifuatilia interview yake aliyoweza kuifanya Wasafi TV na Wasafi Radio, unaweza ukawa umepata historia nzuri kabisa. Kwa hiyo hata comment yako itakuwa nzuri kwenye hii video au video zingine ambazo utaendelea kuziona za Wastara. Lakini pia ameweza kusema kwamba kuhusiana na foundation na vitu kama hivyo, kwa wale ambao watapenda kutoa support kwenye peji yake kuna namba za simu za kazi na
Hata hapa pia ikiwezekana naweza kuwatajia namba. Wale ambao wataotaka kwenda kuwaona watoto nitawatajia namba, nitawapa maelekezo. Watakaotaka kutoa misaada kule kule nitawapa maelekezo, na ambao pengine hawana muda wanahitaji kutoa kwa hapa hapa Dar es Salaam, basi mimi niko Tabata, mnaweza kunipigia simu na mkaniface. Kuna yule ambaye yeye hawezi kuhangaika kwenda kununua mchele, nguo, ninataka kutoa msaada, anaona kwamba mimi nitatuma chochote, pia ni sawa, namba ni hizo, kwa sababu kama vile mimi ndo mhusika, ni kama mimi ndo mwenye kituo. Kwa hiyo ina maana vitu vyote napokea mimi na kwenda kuwakabidhi watoto. Yeah, kwa hiyo namba yangu ya simu ambayo natumia na utanipata wakati wowote, hususan iwe maalum kwa ajili hiyo tu ya kuwachangia watoto yatima ambao wako kwenye mazingira magumu sasa hivi, ni 0768666113, 0768666113 na 0713666113, 0713666113. Hizi ni namba zangu za simu ambazo nimeziweka wazi na nimeziweka hewani, lakini ni kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Na anasema mtu ambaye hana imani, aamini hichi kitu, basi anipigie nimpe maelekezo aende akawaone mwenyewe watoto, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Si rahisi mtu kukaa kubebelea jambo kama hili alafu likawa la utani utani tu. Kwa hiyo ninawaomba kwa mioyo yenu yote muweze kuwachangia jamani hawa watoto. Watoto hao wameishi muda mrefu bila kupata milo mitatu. Muda mrefu, yani labda kama sasa hivi wana milo mitatu, labda wana mwezi tu au mwezi mmoja na nusu, baada ya mimi kufanya fundraise ile ya kuuza nguo zangu ili wapate hela. Ndio kidogo angalau kuna baadhi ya watu walioletea vyakula na vitu kadhaa tu, lakini bado wako kwenye shida. Mwezi ukiisha, chakula chao chokona kikiisha, shida yao iko pale pale. Kwa hiyo ninawaomba sana Watanzania mlio ndani ya Tanzania na Watanzania mlio nje ya Tanzania, wa Kenya, Warundi, yeyote yule anayesikia Kiswahili. Namba zangu ni hizo. Jitoleeni jamani, kwa sababu hii mwisho wa siku ni amali yenu, mnajitolea wenyewe, sadaka yenu.
Haijalishi italiwa, itatumiwa, mtu atakunywa pombe, lakini kikubwa kwamba mimi kama mimi ndo msimamizi na ndo mpelekaji misaada. Nimeomba. Wewe unachotakiwa ni kutoa. Usiangalie kitafanyiwa nini, kwa sababu mwisho wa siku nia yako Mungu ndo anaijua. Nia yako Mungu ndo anaiona. Kwa hiyo anayeharibu yeye ni dhima yake hiyo, dhambi zake yeye, lakini mwisho wa siku unayo nia basi jitolee, lakini ni kwa ajili ya watoto yatima, sio kwa ajili ya kutongozwa kama wengi wanavyofanya. Kiukweli yani nimeingia kwenye wakati mgumu kwa sababu namba nimeisambaza kwenye baadhi ya media nyingi, lakini matokeo yake sipati msaada wa watoto, ninachopata ni kutongozwa tu. Kama unataka kunitongoza nitongoze sawa, lakini saidia kwanza. Usije ukaja na sera yako afu hujatoa hata shilingi 10, hujanunua hata mchele kilo 1, sitakujibu. Lakini ukiwa umetoa msaada wako na unataka kutongoza, hizo ni habari nyingine. Mimi ni mwanamke, siko katika miliki ya watu. Lakini namba yangu kutoa, lengo langu ni kuwasaidia hawa watoto yatima, sio kutongozwa. Kwa hiyo hizo habari uzilete baadaye wakati umeshasaidia ili tatizo. Yeah.
Nafikiri umeyasikia maneno. Ukipita pia kwenye Insta yake, nafikiri ndo kile kituo ulikuwepo, uliwatembelea, si ndio hicho?
Yeah, yani actually natembea kwenye vituo vingi. Kwa hiyo kile ambacho nimetembelea sio kile kusudio. Na chenyewe pia nilienda kupewa watoto walikuwa wanahitaji madaftari. Kwa hiyo nikakabidhiwa baadhi yao niwanunulie mahitaji ya shule. Na nilienda na nikafanya hivyo, lakini sio yani kile naweza nikasema ukaona ukashangaa ukaona natuma vituo kila siku, kwa sababu ndio maisha yangu kila siku kutembelea kwenye vituo na ninatoa kile ambacho ninacho mimi. Ndio maana sasa hivi nalilia sana watu waweze kusupport Wastara Foundation, kwa sababu watu wanakuja wengi na wana shida ni wengi, lakini mimi kama mimi sina sponsor yoyote. Kwa hiyo unakuta nashindwa kutatua matatizo ya watu, nashindwa kubebelea shida zao, nitatatua shida zenye hela kiasi kulingana na uwezo wangu. Kwa hiyo na imani watu wajitolee, waisupport hii Wastara Foundation iweze kuwasaidia watu ambao wana shida, wengine wagonjwa, lakini hawana msaada. Kwa hiyo mimi naamini kupitia Wastara Foundation, kama watu wataamua kujitoa kwa moyo mmoja, basi tunaweza tukatatua matatizo mengi na pia tukawapa angalau vimtaji wa mama wengi wajane ambao wanazurura zurura tu kuomba misaada. Angalau mtu akaweza kuuza mandazi, matunda, maisha yake yakaenda, lakini kupitia nini? Wastara Foundation.
Nafikiri utakuwa umeelewa. Kwa wewe ambaye unachukua hiyo namba, usilete mambo habari zingine za kumtongoza Wastara. Toa kwanza msaada. Nikukumbushe tu kwamba unapaswa kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Tulikuwa na Wastara na kazungumza mambo mengi sana. Hope.